Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Matarajio yangu baada ya kumaliza kusoma natarajia kuwa mwanasheria.
Mwanasheria. Hifadhi hizo ngapi?
Alhamdulillah nimekamilisha msahafu juu 30.
Ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule hii ya Ibn Jazar na nachukua kombi ya science.
Kombe ya sayansi.
Naam, kwa matarajio ya kuja kuwa pilot baadaye.
Mbona kama siwaelewi? Huyu ni shekh wako?
Na Mwamba.
Ah, ni shekh wako afu mwamba. Eti wewe ni shekh wake huyu afu mwamba?
Unajua fawqa kulli dhi ilmin alim.
Ali.
Kwa hiyo kwa nini tusibishane wala tusiende mbali, amenizidi. Mashallah.
E bana, bila kusahau tarehe 14 mwezi wa 9, siku ya Jumapili, ndio siku ambayo tutafanya usaili wa kwanza wa kidato cha kwanza. Nafasi ni chache mno, mlete mwanao aweze kuandaliwa kama miamba hii ilivyoandaliwa.
Ibn Jazar TV.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV, tukikuripotia kutoka hapa studio na makao makuu ya shule ya Ibn Jazar. E bana, leo majira ya saa 6:30 kuliadhiniwa adhana kali sana hapa katika shule ya Ibn Jazar msikitini. Nikasema lazima nimtafute yule ambaye alitoa adhana. Adhana kali sana ambayo kwa namna moja ama nyingine, kama wewe ulikuwa ni tayari kuswala, unaweza ukasema na kwenda msikitini kwa ajili ya swala. Nikasema leo baada ya asr nitafanya adhana challenge baina ya mabingwa wawili, miamba miwili ya kukata na shoka ambayo iko kidato cha nne katika shule ya Ibn Jazar. Hawa vijana wamebarikiwa sauti zao kiasi ambacho huwa wakiadhini adhana huwa watu wanavurugwa, kiasi ambacho kama utakuwa bafuni unaoga unaweza ukatoka na povu lako. Miamba hiyo si mingine bali niko nayo hapa kuliani, niko naye mwamba ambaye yeye ni mwanafunzi wa Ibn Jazar akichukua kombi yake ya sayansi, atakwambia anataka kuwa nani. Lakini kushotoni niko na mwamba mwingine naye kidato cha nne. Wamesema leo ngoja tuoneshane ubabe wa kivita, ni nani zaidi katika hii adhana challenge. Nikukaribisha sana, jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nyuma ya kamera ni Mohamed Isa Gingi. Kumbuka kila kizuri ambacho nakiona lazima nikusogezee ili uweze kuburudika na kupata ladha kama mimi ninavyopata ladha. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Jina lako?
Jina langu naitwa Abdul Karim Hamid Hassan,
Kidato cha nne.
kidato cha 4,
Unachukua kombi gani?
kombi ya arts.
Okay, Abdul Karim, una matarajio yako ni kuja kuwa nani baada ya kumaliza kusoma?
Matarajio yangu baada ya kumaliza kusoma natarajia kuwa mwanasheria.
Mwanasheria. Hifadhi hizo ngapi?
Alhamdulillah nimekamilisha msahafu juu 30.
Ya, kama unavyomsikia huyu ni Abdul Karim anakuambia yeye anatarajia kuwa mwanasheria. Mwanasheria aliyehifadhi Qur'an, lakini si tu kahifadhi Qur'an, lakini pia kwa namna ya pekee sauti yake utaweza kuisikia. Mwamba,
Naam.
assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako?
Kwa majina naitwa Jamal Muhammad Hassan. Ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule hii ya Ibn Jazar na nachukua kombi ya science.
Kombe ya sayansi.
Naam, kwa matarajio ya kuja kuwa pilot baadaye.
Nani? Pilot.
Pilot, naam.
Mashallah. Pilot, juzu ngapi mahifadhi?
Alhamdulillah pia nimemaliza.
Hii yote ni misahafu inayotembea. Miaka 30 iliyopita, mkurugenzi pia mwenyekiti wa Ibn Jazar, lakini pia mwenyekiti wa jumuiya ya kuhifadhi Qur'an, kuhifadhisha Qur'ani Tanzania, Sheikh Othman Ali Kaporo alikuwa anatamani siku moja awaone mapilot, wanasheria, wahasibu, mainjinia, madaktari ambao wamehifadhi Qur'an. Na leo alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yameweza kutimia. Niko na hii miamba miwili ambayo leo itakuonesha ladha na utamu wa adhana. Kumbe kuna watu wakiadhini, ebana, unaweza ukakubali ule usemi unaosema sauti, baadhi ya sauti tamu zinaweza zikamtoa nyoka Pangoni. Maneno mengi sio muda wake, bali ni kuangalia vitendo vyake. Anaanza nani ise?
Naam, apendelea tuanze shekhe.
Abdul Karim, umependezewa, umeambiwa unaanza wewe kwenye hii adhana challenge.
Inshallah kama shekhe ameamua hivyo itabidi tufanye.
Mbona kama siwaelewi? Huyu ni shekh wako?
Na mwamba.
Ni shekh wako afu mwamba. Eti wewe ni shekh wake huyu afu mwamba?
Unajua fawqa kulli dhi ilmin alim.
Ali.
Kwa hiyo kwa nini tusibishane wala tusiende mbali, amenizidi. Mashallah.
Mimi siingilii mdahalo wao zaidi ya kwamba utaweza kuona kitu gani ambacho wamebarikiwa. Kazi yako kubwa ni kudondosha komenti yako hapo na utuambie ni nani ambaye unahisi amekuvutia zaidi. Unaweza ukanambia tu kwamba aliyevaa kanzu nyeusi, hii kanzu ya kijani, si ndio? Aliyevaa kanzu ya kijani au aliyevaa kanzu nyeupe, mimi amenivutia zaidi, na komenti zako tutaweza kuzifanyia kazi na kuzizingatia. Moja kwa moja bila kupoteza muda, nimlete kwako mwamba wa Quran, mwamba wa adhana nchini Tanzania, si mwingine bali ni Abdul Karim, mwanasheria mtarajiwa aliyehifadhi Quran, aweze kutuonesha utamu wa adhana. Endelea kuwa nasi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala الfalah.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Naam, ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV, nikupe pole kwa machozi na kuona unalia. Na kama hujalia, utalia kwa kipi? Utalia kwa jambo gani ambalo kama adhana hii haijakuliza? E bana, ni hatari. Wakati anaadhini nilikumbuka tukio moja. Wakati ule, siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, magharibi yake Bilali aliadhini adhana ya hatari sana, na watu walilia, si tu walilia kwa sababu ya adhana, bali walilia kwa kuwa wakiamini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka. E bana, Abdul Karim, hongera sana.
Naam. Sasa
Abdul, unajua kuna muda huwa nakukubali. Mimi ni mshabiki wako, lakini kuna muda huwa unafanya vitu kiasi kwamba sasa huyu mbona kama kuna vitu huwa hii adhana sio kusikia unaadhini. Hii adhana umefundishwa nani?
na mashekhe zangu ambao walinikuza katika fani hii ya aswati na juhudi zangu mwenyewe ambazo nafanya.
Hiyo sauti gani?
Hii ni Rasit.
Hiyo ni Rasit. Unahisi Ibn Jazar ina mchango wote katika hiki ambacho anakifanya?
Naam, ipo.
Kivipi?
Kwa sababu kuna mashekhe ambao niliwakuta ambao walikuwa wamebobea katika fani hii ya aswat, walituongezea au waliniongezea baadhi ya vitu.
Wengine wapo.
Wengine kwa sasa hivi wengi wameshaondoka.
Wengi wameshaondoka.
Na mwingine yupo ndio
Ambaye ni nani?
Alahi Juma Magawa.
Alahi Juma. E bana, nikwambie kitu kimoja, hii ni siri nakupa. Tunaposema Ibn Jazar ndio shule pekee ambayo inaweza kumwandaa kijana kama huyu, unaweza kusema labda Hamza Lusambo na Bwabwaja, tunajiamini. Mlete mwanao Ibn Jazar na kamwe hautojutia. Wakati anaadhini kulikuwa na vipakapaka na viona vinapitapita navyo vinasikia neno la Mungu, naona kama vimesimama simama navyo vinataka kuangalia nani anayetoa sauti hiyo. Hiyo kama sio tisa, bado iko njemba moja inakuja, chuma kingine kinakuja ambacho kwa namna moja ama nyingine nayo utaweza kumsikiliza anafanya maajabu gani. Abdul Karim, tukushukuru, tutakutana tena kwenye mjadala baada ya adhana.
Shukrani sana.
الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Ebana, unajua miongoni mwa kazi za adhana zinaweza zikakukumbusha tukio fulani la furaha au la huzuni ambalo liliwahi kukutokea. Wakati linatokea ukasikia kwa mbali adhana inaadhiniwa msikitini, na kama lilikuwa la huzuni ukayaona machozi yakibubujika, lakini kama ilikuwa la furaha basi ulihisi furaha ya ajabu. Unaweza kudondosha komenti yako hapa na kutueleza tukio gani la furaha au la huzuni ambalo liliweza kukutokea. Ebana, Mwamba, hongera sana.
Asante sana.
Mwamba, wewe ni mara ya pili kukusikia. Siku moja nilikusikia ukawa umenivuruga sana Mwamba. Nani kakufundisha adhana hii?
Mashehe zangu ndo walionifundisha.
Mashekhe zako.
Naam.
Kama mashekhe huwa mwasemaji wako wangapi? Hebu wataje idadi.
Wapo wengi, ila katika silsila za kufundishwaji kuna kuwa anakufundisha mtu, anakupeleka kwa mtu, na anakupeleka kwa mtu wake kama hivyo.
Hiyo mambo ya kifundi hayo, kuna silsila ya ufundishwaji. Mwamba, unapoadhini kama hivi unajisikiaje?
Anapoadhini kwanza mimi mwenyewe adhana inaniathiri sana kwa sababu najisikiliza. Kuna vitu nikipita, kuna muda mpaka machozi yenyewe yananilenga.
Ebana, si kila mtu anaweza kumfanya mtu aliye kwenye adhana, na si kila mtu anaweza kumfanya mtu afurahi hivyo. Lakini nikueleze tu, hawa ni wanafunzi wa kidato cha nne. Ebana, nikupe ofa. Kama una wanafunzi kuanzia form 1, form 2, form 3, form 4, hebu walete bwana. Nikipata vijana watano mimi naanzisha bonge la mashindano ya adhana na zawadi nono zitaweza kutolewa. Kama unaweza kuwapata mabingwa, ila wawe olevo kidato cha kwanza mpaka cha nne, waje ungane na hawa ili tumpate bingwa mmoja hatari sana ambaye tutamwita ni bingwa wa adhana mwaka 2025. Naam, ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, ni matumaini yangu ya kwamba utakuwa umefurahi sana na umeburudika kupitia hii adhana. Tukumbuke kwamba adhana ni wito wa Mungu, lakini pia adhana ina mafunzo, adhana ina dhima na kazi kubwa sana hasa katika mioyo na maisha ya binadamu. Miamba miwili hii hapa kama unavyoiona tayari ikiwa imefanya mauaji makubwa sana ya adhana kiasi ambacho unajiuliza mara tatu tatu, ni zile adhana tunazozijua au kuna adhana mpya? Na hiyo ndio siri ya sauti ambazo kwa namna moja ama nyingine huwa zinatumika. Abdul Karim, unaweza ukawaambia nini watazamaji, neno lako la mwisho kwa watazamaji wanaokutazama?
Naweza nikawaambia watazamaji waendelee kufuatilia channel ya Ibun Jazar TV. Mengi yanapatikana ya faida na mambo yalikuwa mazuri.
Asante. Sheikh wangu, neno lako.
Na mimi ningependa kuwashauri wazazi pamoja na walezi kuwaleta vijana wao ili waweze kufaidika na mambo ambayo yanapatikana katika shule hii ya Ibun Jazar.
Na kitu ambacho ni kueleze tu, sio hawa tu, yani kadri muda utakavyozidi kwenda tazidi kuletea vijana ambao wameweza kuandaliwa Ibun Jazar. Walikuja zero lakini sasa hivi wako vizuri sana. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo. Tukutane tarehe 14 mwezi wa 9 2025 katika interview ya kwanza ya kuwatafuta wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kuanzia saa 2 kamili mambo yatakuwa yameshakwiva. Usichelewe, nafasi ni chache mno. Nyuma ya kamera nilikuwa naye Mohamed Isa Gingi, na bila khiana ni kuage kwa kusema wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpaka wakati mwingine.
Ibn